Jimbo la Bukombe mkoani Geita, Dr. Doto Biteko amewaomba wananchi kushirikiana na serikali kwenye miradi ya maendeleo na kuachana na siasa wakati wote, hali ambayo inachelewesha maendeleo. Wito huo umetolewa na mbunge wakati akihutubia wananchi katika mkutano wa hadhara kijiji cha Bugege kata ya Namonge wakati wa ziara yake ya kwenda anahamasisha maendeleo na kusikiliza kero za wananchi. Dr. Biteko anasema.
Mimi ninafahamu Bugege huwa tuna siasa, na mimi ndio mwakilishi wenu. Mmenichagua, moja ya kazi nilionayo ni kuleta maendeleo, lakini lazima tuambiane ukweli. Bugege kama tunataka twende mbele, ni lazima tuwe na siasa za msimu. Tuwe na siasa wakati wa uchaguzi, uchaguzi ukiisha tubaki na siasa za maendeleo. Zile siasa za kuangaliana fulani uko hivi tukamaliza vijiwe tukitamka majina ya watu hazitusaidii kama wilaya ya Bukombe. Tumechelewa, tumebaki nyuma. Wilaya yetu mwaka 2015, wale mliokuwepo hapa, wazee kama mzee Kasase watawaambieni walikuwa hapa Bukombe. Wilaya hii hatukuwa na vijiji vya umeme. Vijiji vya umeme tulivyokuwa navyo mwaka 2015 vilikuwa vijiji 7 peke yake. Miradi ya maji hatukuwa nayo, na mingine tuliyokuwa nayo ilikuwa miradi hewa.
Diwani wa kata ya Namonge Muraru Bundara amemwambia mbunge kuwa wananchi wa kijiji hicho ambacho ni kigumu kimaendeleo wameanza kubadilika na wamechangia ili kujenga zahanati ya kijiji.
Mheshimiwa Mbunge, mimi nikwambie tu kwamba wananchi hao wa Bugege, niseme tu kabisa katika hali ya kawaida kwamba kwa sasa wananchi ni watu wema. Kabla ya sasa Bugege tulikuwa muda wote tukikaa kufikiria siasa, kupiga siasa, na hata baada ya uchaguzi hatukuwa na wazo la kuwaza kufikiria kujileteni maendeleo.
Miongoni mwa wananchi, Luhano Julius alitoa shukrani kwa mbunge na kuongeza kuwa wanafurahia kutembelewa na mbunge wao na wamejifunza kuachana na siasa ili kufanya miradi ya maendeleo.
Kwanza nikupongeze sana Mheshimiwa Mbunge, ni miaka mingi tunapokuona hapa katika kukupa kula unakuwa na majukumu makubwa, lakini leo umetukumbuka. Tunakupongeza sana katika safari yako na job lako. Asante sana.
Nikiripoti kutoka kata ya Namonge wilayani Bukombe mkoani Geita, mimi Enesi Magashi wa Kahama Online TV.